Picha za leo zinazoonyesha wasafiri waliokuwa katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Jomo Kenyatta. Ni bayana kwa foleni zinaendelea kupungua ikilinganisha na siku za awali tangu mkasa huo wa moto kutokea, huku shughuli zikiendelea kuchukua mkondo wake wa kawaida. Sehemu inayotumiwa na marais wanaposafiri itakayoanza kutumika katika huduma za kuwapokea wasafiri wa kimataifa inaendelea kufanyiwa ukarabati, mafundi wakionekana kuzidisha juhudi zao kutokana na dharura ya shughuli yenyewe. Waziri wa mambo ya kigeni Amina Mohamed pamoja na balozi wa Marekani humu nchini Robert Godec walizuru uwanja huu. Amina alidokeza kuwa Kenya sasa imeyageukia mataifa ya Ulaya kwa msaada utakaochangia kukabiliana na athari za mkasa huu.
They all came in quite quickly. We're discussing with the Europeans as well for support going forward. As they say, a friend in need is a friend indeed, right?
Godec alirejelea ujumbe wa Rais wa Marekani Barack Obama kwa Marekani imejitolea kwa hali na mali kuisaidia Kenya.
I will say that the United States is very pleased to have been able to assist with the investigation and be able to assist with the restoration of operations.
Lakini tuko pale pazuri sasa na tunaendelea kufanya kazi. Unaona watu wako hapa 24/7 wakiendelea kuhudumia wenzao.
Akitaka wachunguzi wa FBI waliojiunga na humu nchini kupewa muda wa kung'amua ukweli wa sababu ya chanzo cha moto. Jana Rais Uhuru Kenyatta alielezea taifa kuwa mkasa huo wa moto hauna uhusiano wowote na vitendo vya magaidi.
There is no evidence of an explosion or an improvised explosive device. This was basically a fire. Investigations and investigators would like to find out exactly what happened, and at appropriate time we will also be able to communicate the same.
Ingawa haijulikani itachukua muda gani kwa Wakenya kubaini ukweli kuhusiana na chanzo cha mkasa wa moto wa siku ya Jumatano, jambo moja ni bayana na ni kuwa kila jitihada zinachukuliwa kuhakikisha kuwa shughuli za kawaida zinaendelea katika uwanja huu wa ndege. Patrick Njendi, Citizen Nipashe, kutoka uwanja wa kimataifa wa ndege wa Jomo Kenyatta, Nairobi.